Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada mapumziko ya wiki mbili karibu, sasa hivi tunaendelea tena insha Allah na tafsiri ya Qur'an, na mara mwisho tulisimama katika Surat Al-Hadid, tulimaliza Surat Al-Hadid mwisho wa juzu ya 27, na leo tutataka kuanza insha Allah mwanzo wa juzu ya 28, Surat Al-Mujadila. Sura ya mwanzo Surat Qad Sami'a, Qad Sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Sura Qad Sami'a inaitwa Surat Al-Mujadila au Surat Al-Mujadala. Kwa nini imeitwa Qad Sami'a? Kwa sababu imeanza kwa maneno haya, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Kwa nini imeitwa Surat Al-Mujadila? Kwa sababu pia mwanzo imetaja qawla allati tujadiluka fi zawjiha, tujadiluka, anayejadiliana na wewe. Kwa hiyo imeitwa Al-Mujadila, Surat Al-Mujadila, na inaitwa Al-Mujadala. Surat Al-Mujadala ni sura ya majadiliano, majadiliano yaliyopita baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu bibi ambaye tutakuja kuelezea kisa chake. Kisa cha huyu bibi ambaye ndio ufunguzi wa sura hii, huyu bibi Khawla binti Thalaba. Khawla binti Thalaba anakuja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lililotokezea baina yeye na mumewe Aus ibn Samit, na maneno yale katika kujadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutafuta hal, solution, nini afanye. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashindwa kumpa solution yote. Kwa hivyo ilibidi Mwenyezi Mungu aingilie kati katika majadiliano haya, ndio akashuka Jibril na kushusha aya 4 za mwanzo za Surati Al-Mujadila. Huyu bibi mtu mzima Khawla binti Thalaba, mumewe alikuwa anaitwa Aus ibn Samit, na Aus ibn Samit ni nduguye Ubada ibn Samit katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bani Khazraj, watu wa Madina min al-Ansar. Yeye tokea mkutano wa mwanzo walipotoka watu wa Madina kwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata Uislamu hujaingia Madina, yeye katika watu 12 waliokwenda kuona Mtume kule Mina kabla hijra, na akawa yeye ndio kama ni captain, kiongozi, wanaita naqib min an-nuqaba 12 waliochaguliwa, kwani viongozi wa makabila yao, Ubada ibn Samit. Na kutoka hapo hajawacha hata tokeo lolote lile katika vita ghazawat, wala mpaka mwisho akaishia Palestine na kufa shahidi kule kule Palestine na kuzikwa Palestine. Huyu kakake Ubada ibn Samit katika masahaba wakubwa. Lakini tukitazama huyu Aus ibn Samit huyu ambaye ndio mume wa Khawla binti Thalaba, alitamka kauli katika kauli ya jahilia, kauli yenye kusema anta alayya ka dhahri ummi, anta alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mamangu. Yani bimaana anta muharramun alayya, mshoko haramu kwangu. Kauli hii wakati wa ujahili walikuwa wakitumia sana kutaka kutoa talaka, huwa mtu anasema hivi, dhihar wanaita dhihar, na dhihar kusema kwamba kadhahri ummi, kama mgongo wangu. Kauli hii Imemfanya Bibi Khawla binti Thalaba kukasirika sana na mumewe, hata alipotaka kumsogelea akaambia, la, usinisogelee mpaka nitafute jawabu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akatoka kwenda zake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa majadiliano yanapita na Bibi Aisha yuko ndani anasikia ps, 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 ps. Hayasikii maneno ila moja moja linalotoka zaidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia huyu bibi, mimi sioni ila kwamba wewe umeharamika na muda huyu, ila hurimat alayhi, hurimti alayhi, yani kama kwamba jina la talaka. Karibu kajaribu kujitetea kwa sababu yeye anampenda mumewe, kama alivyosema inna ausi akhadhani wa ana jamila, amenichukua na mimi nilikuwa mzuri, amelivimbisha tumbo langu na kuwazalia watoto wake. Falamma khala sinni dhahar alayya, baada ya kuonyesha kwa mtu mzima leo ananifanya niambia kwamba ana kadhahri ummi, dhahara alayya, anakuja kunitolea kauli iliyokuwa likitumika wakati wa ujahili, at-talaq. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hana jawabu. Jambo hili kweli limetokezea zamani, na haramu ilikuwa linakuwa likitumika na baya zaidi kuliko hata hiyo talaq. Uislamu umekuja kufuta kabisa dhihar, ada ya kijahili, na kuweka kauli talaq, kalimatu talaq ndio badala yake. Kwa hivyo kila akijaribu kusema jambo na Mtume saa sallam hana ila kumwambia sina la kukupa jawabu isipokuwa umeachika, umeharamika na huyu bwana. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno tujadilu. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Qad samia, amesikia hakika Allah kauli ya yule ambaye tujadiluka, anajadiliana na wewe. Na mujadala bimaana give and take, khudh wa hat. Huyu anatoa lake na huyu anasema lake. Na Mtume saa sallam kwa kuwa hajashushiwa hukumu kuhusu jambo la dhihar kwamba anaachika, na ujahili, wakati wa ujahili katika akili za watu ni kwamba yeye mtu anaachika. Na huyu bibi hakuridhika kabisa wala hakubali kwamba jambo hili, jambo ambalo ni zawr la si la haki, jambo la batil, munkara min alqaul, kauli mbaya na zuran, iwe kwamba lina applicable katika hukumu ya Kiislamu, katika batil kama hii, uonevu kama huu, bila kutamka talaq, ile inakubalika. Hapo ndipo aliposhikilia mwanamke huyu aliposema, mimi kanichukua mume wangu akiwa mzuri, nikamzalia watoto chungu zima, sasa hivi alipoona mtu mzima kanitaka mara moja, nimekataa. Na alikuwa ni mtu ambaye Ausi alipofika utu uzimani alikuwa anasema na kharifu, anatoa maneno wakati mwingine yasiyosikika, yasiyofahamika, na mara zinampanda. Baadhi ya tabia ambazo si nzuri nzuri zilikuwa zinadhihiri kwa mzee huyu, lakini bibi huyu mwenyewe anampenda mumewe kwa sababu ni baba watoto wake. Huko anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiwaachia watoto wangu kwao watapotea, kwake huyu mumewe atapotea, na nikiwachukua mimi bila mume wangu kuwepo watakaa na njaa, na sidhani kwamba hiyo ndio hoja kwamba mimi nimeachika. Katika kuendelea kuargue na kujibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kauli lati tujadiluka fi zawjiha, halafu kisha maneno haya yote wallahu yasma'u tahawurakuma. Tahawurakuma, alhiwar ni dialogue baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu bibi Khawla binti Thalaba sahabia. Na Mwenyezi Mungu baada ya kusema qad samia wallahu yasma'u, na mwisho inna Allaha sami'un basir, tutaelezea baadaye kauli hii samia, na isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu amemshusha Jibril kwa kuteremsha wahi wakati mjadala unaendelea, na kuelezea kwamba mwanamke hajaachika na mumewe lazima atoe fine, alipe kafara. Kwa hivyo hapa Ilipokuja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hapo tena huyu bibi hajaja kumshtaki mumewe, kaja kushtaki ile kesi yenyewe tu, lakini sio mumewe. Mumewe anampenda, mumewe anamtaka, mumewe anajitetea mpaka dakika ya mwisho abakie na mume, asiachike. Na hapo ndio kwa maana ilipokuja watashtaki ila Allah qaula allati tujadiluka fi zawjiha fi ma faala zawjiha, lakini sio kwamba manake kwamba nataka kuachwa abadan. Na kwa hivyo hapa lazima ije hukumu, na hapa Khawla binti Thalaba anachukua sifa hii kubwa ya kwamba yeye ndio sababu kushtaki kwake mpaka aya ikashuka, ikawa watu wote wamebatilisha, wametoa hii ada mbaya, ada ya jahilia ya kusema anti alayya kadhahri ummi. Kwa hivyo nimekuwa huyu bibi amepata heshima hiyo kwa supported na aya Qur'ani, kutetewa vile alivyokuwa yeye anaona ni sahihi, ikawa ndio sahihi. Baadhi ya marekebisho usahihi wake lazima baada ya kafara kwa mumewe, ambazo aya nne hizi zishuka mwanzo masala hii ya dhihar tutaelezea baadaye. Kwa hivyo Khawla kushtaki kwake kumefanya watu wote waache jambo hili, ada mbaya, na ikawa kuachana hakuna kwa kauli anti alayya kadhari ummi, walakin kwa kauli at-talaq, anti taliq, anti taliq, anti taliq. Na jambo hili bila shaka ni jambo tukio kubwa, ndio ikawa ndio sababu ya nuzuli aya za mwanzo za Surati Al-Mujadila, tukio ambalo tukija baadaye wakati wa Khalifa Umar bin Khattab, Umar Amir al-Mu'minina khalifati Rasulillah, na ndio kiongozi wa nchi, alikuwa anatembea kutazama hali za waumini akienda huku na huku, na masahaba wakubwa wakubwa wamemzunguka. Masahaba wakubwa wakubwa wamemzunguka. Akaja mwanamke mmoja mtu mzima akamsimamisha, anasema, na alipomsimamisha na kumsikiliza kwa taratibu na khushuu na adabu kubwa, hata wale masahaba wamestaajabu. Ya Umar, tuna kazi chungu zima za kufuatilia katika mambo yetu tuliotokea kwa ajili yake, na umekaa unamsikiza kibibi kizee hichi. Na huyu bibi kizee alikuwa akimpa mawaidha Umar, fa alikuwa akisema, ya Umar, qad kunta tud'a Umairan, kulikuwa kiji Umair, na siku zote ukitia yeye katika neno ni yeye ya litasghir, kwa kudogosha kwa kidogo. Amr Umair baad Buaid, baada ya kidogo, kabla sana, la qubail, kabla kidogo. Kwa hivyo yeye ukitia yeye litasghir, qad kunta Umairan, kwa kiji Umar kiduchu unacheza cheza sisi watu wazima, bima maana yani kunta Umairan, halafu baadaye qad kunta tud'a Umairan thumma qila laka ya Umar, ukawa unaitwa Umar, thumma qila laka ya amir almu'minin, kisha ukapewa cheo kikubwa amir almu'minin. Basi anamwambia huyu bibi, anaambia Umar, fattaqillaha ya Umar, mche Mwenyezi Mungu, usijione kwamba una cheo kikubwa ukajiona wewe ndo wewe, hakuna mwingine. Fattaqillaha ya Umar, fa inna man ayqana bil maut, yule mwenye kuwa na yakini ya mauti, khafa alfaut, huwa anaogopa yasimpite mambo ya kumpeleka peponi akaingia motoni. Naam, fa inna man ayqana bil mauti khafa alfaut, yasije mambo ya kheri akampita akabakia na shari tu. Waman ayqana alhisab khafa aladhab, na mwenye yakini kuhusu hisabu basi huogopa adhabu baada sije hisabu yake ikampeleka motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo akasema adakuambiwa hivyo Umar bin Khattab akaambia, Akaambia wenzio waliokuwa wamemzunguka, akasema, akaambia wallahi law habasatni min awali nahar ila akhirihi la ziltu illa lisalati almaktuba, lau akinifunga na mimi nitatega sikio langu nimsikilize mwanzo wa siku mpaka mwisho wa usiku, ningelikaa, ila basi ikifika wakati wa sala nikamwomba ruhusa nataka kusali, narudi tena. Atadruna man hadhihi, mnamjua ni nani mwanamke huyu? Innaha Khawla binti Thalaba, huyu ndio Khawla binti Thalaba. Samia Allahu qawlaha min fawqi sab'i samawat, Allah amesikia kauli yake toka mbingu saba juu. Ayasma'u rabbul alamina qawlaha wala yasma'uhu Umar, Allah amesikia kauli yake mbingu baada ya mbingu saba huko juu, na Umar asimsikilize? Kwa hivyo hapa watu walijua heshima ya huyu bibi Khawla binti Thalaba. Naam. Na ukitizama kimantiq, kilogic, mtu kusema kauli hiyo ikawa imeharibu ndoa yake mtu miaka yote hiyo, haikubali logic, haikubali, kwa sababu si jambo ambalo kwa kipima hasa ikawa linakubalika kwa uadilifu. Ilipokuja katika Surat Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika aya ya 4, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, hajajalia Allah kwa mtu yeyote kuwa na nyoyo mbili katika kifua chake. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, amejalia moyo mmoja. Ikiwa tumepewa masikio mawili, macho mawili, na mikono miwili, vinginevyo kila moja ina kazi yake, lakini nyoyo mbili kwa mtu mmoja la. Kwa nini? Kwa sababu labda moyo mmoja utabeba iman na mmoja utabeba kufr, au mmoja utabeba shirk, mmoja utabeba nifaq. Hakubali. La, moyo mmoja tu wa kubeba imani, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, bas moja ya mawili bas, atakaye amini na atakaye kufuru yari yake, dalili ziko wazi. Kwa hivyo katika kueleza hilo moja, Mwenyezi Mungu hajajalia nyoyo mbili. Kadhalika wama jaala azwajakum allai tudhahiruna minhunna ummahatikum, wala hajajalia wake zenu ambao nyinyi mnawaita kama migongo ya mama zetu, na mgongo wa mama yako uliokubeba wewe umeharamishwa naye kabisa. Vipi utakuwa mkeo ambaye hajakubeba, umemwoa kwa masala ya kuleta watoto, halafu leo ukafanya kama mgongo wa mamako? Hii ni haki gani juu ya mamako? Ni batil, butlan, tena zur, mzawar, jambo la nini la uongo kabisa tazwir. Kwa hivyo hapa alipokuja katika aya hii hajajalia pia azwajakum allai tudhahiruna minhunna, hajajalia kwamba ni ummahatikum, wale mnaoita kama mgongo wa mama yetu kwamba ni mama zenu, abadan. Na kauli ya tatu katika aya hii ya 4 Surat Ahzab, wama jaala adiyaakum abnaakum, wala wale watoto wa kupanga, adopted sons, mkawapa majina yenu ambayo si majina ya asli ya wazee wao na nasabu yao. Mwenyezi Mungu anapinga kabisa. Na hii inarudi kwenye kauli ya Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Haritha, alipokuja wazee wake kumwomba wamchukue na mambo yanawiva katika masala ya iman na kushushwa kwa wahi, na anaona mambo chungu zima ya ajabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akiwa ndo bwana wake ni mtumwa, lakini si mtumwa. Nani anakuwa mtumwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini kwa sababu ya huyu Zaid, namna alivyoona khairat chungu zima kwa mtu kama huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema nini? Akasema sio mimi wa kuchagua, ma kuntu liakhtara ala rasulillahi ahadan, hata babako naam, hata babangu, hata ami yako naam, hata ami yangu, Sio mimi wa kuchagua mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu nikawafuata. Kweli wazee wamekuja kumwomba mtoto wao na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia mchukueni kama nataka, na alipokataa kwenda nao akasema ashhadu ya qaum anna Zaidan ibni arithuhu wa yarithuni, shuhudieni ya qaum kwamba Zaidi ni mtoto wangu bitabani, adoption, by adoption, na kwa hivyo anamrithi na kwa kila kitu kama ilivyo katika ujahili. Mwenyezi Mungu kaja kuvunja kabisa hizi mila za kijahili. Kwa hivyo Zaid bin Haritha alikarudi jina lake pale pale, Mtume sasa akarejesha jina lake. Na hebu mtu atoke katika jina la Zaid ibn Muhammad arejee katika Ibn Haritha tena, atoke ule lile jambo ambalo kalipenda siku zote, anapoitwa anajifakharisha kwamba mimi mtoto wa Muhammad, mimi Ibni Muhammad, kwa mwenyewe kunitaja. Hebu tizameni wakati linatokezea jambo kama hilo, na huku Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarejesha jina lake. Huyu Zaid atafikiri vibaya, atafikiri vibaya sana. Tuna mimi nilikuwa nabeba jina la Mtume Muhammad, sasa hivi nimerejeshwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema nini? Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Wakati unapotaka kumwacha mkewe unamwambia mwache, mstahimili. Kisha kwa amri mwambie Zaid amwache mkewe Zainab binti Jahsh. Lakini Mtume sasa alikuwa anaambia amsik alayka zawjak wattaqillah, mshikilie bado, endelea, subiriana naye na mche Mwenyezi Mungu. Watukhfi fi nafsi kama Allah mubdih, unaficha katika nafsi yako, Mwenyezi Mungu ameshakufunulia, amekushakudhihirishia. Mwambie Zaid amwache, kisha muoe wewe Bibi Zainab. Na Muhammad sasa na kinyume. Kwa nini watakhsha nasa? Na unaogopa watu, watakhsha nas wallahu ahqqu an takhsha, na ilhali Allah ni wa kuogopa zaidi. Hapa bila shaka akamwacha, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwoa Zainab binti Jahsh. Lakini sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwondoshea jina, lakini kapata nini iliyokuwa kubwa zaidi kuliko jina? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kuitwa Zaid ibn Muhammad ameitwa kwa jina la babake Zaid ibn Haritha. Asisahau kwamba Mwenyezi Mungu amemwacha jina lake, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Katika masahaba wote hakuna mtu yoyote aliyetajwa kwa jina lake isipokuwa Zaid ibn Haritha, kwa jina hasa kutajwa jina lake ndio yutaabadu bihi bihadha alism. Watu kama ni ibada, unapotaja Zaid umesema neno katika maneno ya Allah katika Quran, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnaka, alipomaliza haja yake Zaid, huyu Bibi Zainab tumekuozesha yeye Muhammad, zawajnakaha likala yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara, ili wasione ihraji na uzito wote pindipo hawatoto bitabani, kuvunja ile hukumu tabani, hata akiwacha si mtoto wako hasa. Na dalili unaweza kumuoa mke aliyomwacha yeye, kuonesha kwamba hakuna asli ya nasab ya ukoo ndani yake. Kwa hivyo jambo kama hili limetajwa kule katika Surat Ahzab, na hapa pia limetajwa katika Surat Al Mujadila, hii dhihar. Kwa hivyo inshallah tutaendelea tena katika kueleza hii aya za mwanzo. Hii ni kama introduction, lakini bora tufungie kwa kusema kwamba hii Surat Al Mujadila ambayo ndani yake mna aya 22, lakini Allah amedhukuriwa hapa katika sura hii mara karibu, kama sikosei, mara 40. Aya 22 ni sura pekee ambayo hakuna hata aya moja lenye kukoseka qaul Allah, neno la Allah. Aya zote ina moja au mbili mpaka nne nyingine. Aya ya mwanzo ina mara nne. Sami Allahu qawlati tujadiluka fi zawjiha wallahu yasma'u tahawurakuma. Kwa hivyo mara nne, nyingine mbili, nyingine mara tatu, na ndio tunaona mara 40 kutajwa. Kwa nini kutajwa mara chungu zima sifa za Mwenyezi Mungu hapa Allah kutajwa? Kwa sababu kwamba sura iliyokuja kabla, iliondoka kabla yake, ilikuwa inazungumzia habari ya maiyatullah na viumbe vyake. Ilipokuja katika surati Hadid, Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, popote kwa pamoja na nyie. Na utaona sasa hivi kila aya na Allah pamoja na nyinyi, Allah Allah Allah. Hata katika sura hii hii unapokuja ukasoma katika aya ya alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa ma'ahum illa huwa rabi'uhum. Katika wanapokaa chemba watu hawezi kuwa watatu, Allah yuko pamoja nao wanne. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala si watu watano na Allah pamoja nao sita. Wala adna min dhalika wala akthara, wala hakuna chini hapo au zaidi ya hapo, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, Allah pamoja nao. Maia ipo tena, kule kuwepo kwa Allah kuwa yuko karibu sana na waja wake, aina ma kanu, popote walipo. Kwa hivyo hapa lafdhul jalala imetajwa mara 40 na kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake mkubwa. Hapa zimeelezwa Samiun Basir kuhusu uwezo wa Mwenyezi Mungu na sifa zake. Tutaelezea pamoja na kipande hichi cha kuelezea hii lafdhul jalala, tutaiwacha inshallah tuikamilishe pamoja na maelezo ya sifati nyingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.